Bana, tuko live mwanamichezo mwenzetu popote pale ambapo unatufuatilia, karibu karibu na karibu tena dimbani hili tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Kubwa zaidi ni mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya KMC Wanakino Boys. Mambo kwa ushahidi watoto wa mjini wanasema namna hiyo. Je, Simba atamfunga KMC alafu Yanga atapoteza ili Simba apate ubingwa? Ni swala la muda, lakini 90 dakika zitakwenda kuamua, na ikitokea Yanga akapata matokeo labda ya sare, Simba akashinda magoli zaidi ya 17, tafsiri yake Simba na kwenda kuwa bingwa. Basi ungana nasi ili tuweze pia kukutangazia mtanange huu moja kwa moja kutokea hapa hapa, lakini kabla hatujaendelea mbele, ni kule hapa Katalambula Yusufu tupate pia tathmini fupi kweli kweli ya kile ambacho tunatarajia kukitazama kwenye mchezo wa Simba dhidi ya KMC. Katalambula Yusufu, kwa vizuri, uzima upo na hulalamiki, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Ya, nipo vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu kabisa.
Simba dhidi ya KMC, KMC dhidi ya Simba, mchezo wa aina gani na nini hasa ambacho jicho lako linamulika ambacho huenda kikawa kitu kikubwa kweli kweli kwenye mchezo huu?
Mm. Ya. Mm. Kuna yule mchungaji sijui anaitwa nani, lakini mara ya mwisho jana amerudia tena kusema kwamba Simba bingwa msimu huu.
Simba bingwa.
Yes, na Simba anavitafuta vitu viwili.
Okay, anaitwa Pastor Dennis ametabiri Simba na kwenda kuwa bingwa msimu huu.
Pastor Dennis eh? Mm. Msimu huu. Itakuwa labda ana maono, lakini nikiangalia Simba anahitaji vitu viwili. Either goli 18 au kwa maana hiyo goli 18 Yanga atoe sare, yeah, au Yanga afungwe yeye ashinde goli moja tu.
Atapata sare.
Tofauti na hapo tofauti na hapo miujiza itendeke, na hiyo miujiza ikitokea, yani kama kutakuwa na uwezekano inabidi wale wachezaji wale viboko, kama iko kitu kija kikitokea, wa Young Africans, wa Yanga
Itaitakiwa miujiza itendeke. Kwa maana wachezaji wa KMC au wa Yanga wakiwachia ubingwa kwa namna hiyo, manake
wakati hata mishahara kama kuna bonus yalaidiwa wananiani Yanga wakikosa ubingwa, kwa sababu kila kitu kipo kwao.
kiko kwa upande wao.
Lakini mpira unatuambia tusimalize maneno, kila kitu kinawezekana, kwa sababu kombe la dunia hili huwezi amini, Afrika ndo wana asilimia 91 kufanya vizuri hatua makundi, kwa sababu
Very sure, very sure. 9.
wameingiza timu 9 kwenye timu 10, imetoka moja. Wanafuatiwa na Europe ambao waliingiza timu 16 zimetoka timu 6.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Afrika ndo wamefanya vizuri katika kombe la dunia, kitu ambacho huwezi ukakitaja moja kwa moja. Lakini tukija katika mchezo, ni Simba ambaye mechi zake 5 za mwisho zote amepata ushindi, lakini KMC yeye mechi zake 5 za mwisho zote amefungwa. Tunaizungumza KMC yenye pointi 9, wakati huo Simba ana pointi 70.
Okay.
Fikiria. KMC katika mechi 10 za mwisho ambazo amekutana na Simba, Simba amepata ushindi katika michezo 8 na michezo miwili ametoa sare. KMC tangu azaliwe hajawahi kumfunga Simba Sports Club katika michuano ya NBC Premier League pamoja na Ligi Kuu ya Tanzania Bara.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezo mwepesi sana kwa Simba, ni mchezo ambao Simba anatakiwa kutumia huu mchezo kuhakikisha anazungumzwa kwenye tuzo kama zitakuwepo, kwa sababu wanao uwezo wa kutop up wakaendelea kuwa vinara wa assist.
Okay. Yes.
Sasa hivi anaongeza Ali Mpanzu tofauti assist moja, anaweza akajiongezea pale, wanaweza akamtafuta kinara magoli wakampata kwenye timu yao.
Yes.
Kwenye kipa sheria ambazo anaangalia nyingi ni clean sheet. Kwa hiyo naweza Djigui Diarra tayari yeye amemzidi Jibril Tenja Kasali. Lakini kuhusu ubingwa, miujiza hiyo ni migumu sana. Nafikiri miujiza hiyo mara ya mwisho kutokea ni kwa Nabii Musa alipopiga fimbo yake bahari ikajigawa.
Okay.
Ile miujiza ndio ilikuwa mara ya mwisho kuishuhudia, lakini kuja kuiona tena inahitaji moyo sana.
Yes.
Nafikiri sijui mchungaji nini ambacho amekiona, lakini kwangu naona ngumu kwa Simba kuweza kuwa mabingwa.
Yeah.
Tofauti yake labda Simba wawekeze nguvu katika CRDB Federation Cup, na taarifa ambayo nimeipata, Young Africans wakichukua ubingwa wakipita pale mitaa ya Msimbazi, Simba amepanga wakichukua lile kombe, watakachoenda kukifanya pale Jangwani tusilaumiane. Hiyo ndo kauli ambayo nimeisikia huko mitaani.
Mitaani
Kama kuna vitu amechimba kwa ajili ya ujenzi,
tusilaumiane.
tusilaumiane.
Inaitwa kila mtu acheze anakochezaga na kila mtu akacheze nyumbani kwake.
Nyumbani kwake.
Cheza kwa step, usimkanyage mwenzio.
Wao wanakwambia si wanalo kombe la Muungano, si unaruhusiwa kushangilia.
Ndio.
Wakija kufanya vurugu pale Msimbazi, kitakachoenda kufanyika Jangwani tusilaumiane.
Msishangae. Bwana Yanga, mmesikia Simba wanasema kama mtachukua ubingwa huu basi hakikisheni hamtikisi meza yenye vinywaji, msije kutafuta lawama. Lakini kitaalam zaidi Simba anakwenda kupata matokeo kwenye huu mchezo. Lakini yote kwa yote, nimekusikia ukizungumza unasema kwamba wakatafute pia na tuzo, kwa maana wapambane tuzo za maasisti labda, kutafuta sijui kiungo bora, sijui nani bora, mfungaji bora na vitu kama hivyo.
Yeah. Mfungaji. Yeah.
Ukitazama mchezo huu Katalambula Yusufu, unafikiri mwalimu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba anapaswa kuingia vipi kuikabili KMC ambayo imejifia Dolful Hall?
Sidhani kama mwalimu ana haja ya kutumia akili kubwa au mwalimu ana haja ya kutumia mbinu. Nafikiri huu ni mchezo ambao hata Matola, hata Musa Mgosi, kocha wa timu ya wanawake, au hata John Bocco kocha wa vijana, anaweza kaibeba hii mechi na bado akapata ushindi mkubwa sana.
Yes. Okay.
Nafikiri ni wakati wa Steve Barker sasa hivi kuifikiria zaidi Azam katika fainali ya CRDB Federation Cup, sio katika mchezo huu wa KMC.
Sawa. Sawa.
Huu ni mchezo ambao mimi naamini Steve Barker hata kama akirusha jezi juu alafu kila mtu achague jezi aingie, naona ni mchezo ambao bado naenda kuwapa matokeo. Naheshimu mpira lakini siheshimu mechi ya Simba dhidi ya KMC ambayo inaenda kupigwa hapo baadaye. Ni mechi ambayo Jibril Tenja Kasale anaweza kukaa namba 9, Elie Mpanzu akakaa golini, bado Simba akapata matokeo. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezo mwepesi sana, ni mchezo ambao hata wao KMC sasa hivi kikubwa ambacho wanakifikiria nadhani ni baadhi ya wale wachezaji ambao ni wameonyesha uwezo, wanaanza kuangalia wapi pa kukimbilia, kwa sababu mara nyingi sana hizi timu zikishukaga daraja kuna changamoto ambayo wanapitia wachezaji wengi, wanatafuta timu.
Sawa.
Sasa ukienda kwenye timu ambayo imeshashuka daraja, wachezaji hawana ile hali ya mchezo, yani unaona shagala bagala ni vitu vilivyo, alafu ukatumie yani mbinu akili ya nini, yani unaenda kuua mbu kwa rungu, yote ya nini? Au kuangua papai na nini anasema na bomba nukangue papai, yani kitu gani? Kwa hiyo mimi nafikiri na bastola kama sheria zingekuwa zinaruhusu hata wale mabingwa timu ya wanawake wangeingia na wangecheza vizuri sana.
Naenda na bastora kwenda kuangua papai tu. Bana, mambo ni mazito kweli kweli, lakini hivyo ndivyo ambavyo tunazitazama 90 dakika zitakavyokwenda kuwa KMC dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. KMC ana lolote cha kufanya kwenye huu mchezo kwa Talambula Yusufu, ama yeye ndio hivyo tena, shughuli yake shamfia, anakwenda kukamilisha ratiba
Labda KMC afanye hila ya nyoka,
kumgonga binadamu na kushindwa kumla.
kumgonga binadamu na kushindwa kumla.
Hiyo inaitwa ila ya nyoka.
Hila ya nyoka labda,
Unaenda kumkazia Simba ili iweje KMC?
ili weje upate nini, uende wapi na kusaidia nini, ili iweje, ya kazi gani?
Unataka upate nini na uende wapi, inakusaidia nini? Ila ya nyoka.
Hila ya nyoka. Labda KMC akafanya hila ya nyoka, lakini tofauti na hapo sidhani kama KMC ana kitu ambacho anatakiwa kukifanya ili aweze kwenda kumsimamisha Simba.
Akupigania tuzo kiungo bora.
Aweze akatokea kwao.
Kwa nini? Inawezekana bwana.
Yaani akafanya nini sasa cha maana we kiungo?
Kiungo bora kwenda kuidhibiti Simba vizuri na kukichafua kwenye eneo la katikati.
Akafanya nini? Hello. Basi kama hivyo kiungo bora tayari ameshapatikana. Kama ni hivyo, kiungo bora tayari tunaye. Kiungo mshambuliaji bora Chobwedo. Kama kuisumbua Simba, Chobwedo kaisumbua Simba, kaisumbua Yanga, kaisumbua Azam. Basi apewe. Lakini kwa KMC hakuna kipya ambacho wanaweza kakifanya kinaweza katokea.
Kinaweza kutokea. Okay.
Ni vile tu kwamba mechi ya kumalizia basi, lakini hata wao wenyewe wangeweza kusema kwamba hiyo mechi sisi hatuwezi kuicheza. Kwa hiyo hakuna kipi ambacho tunaweza tukakiona kwenye huo mchezo. Labda wao wenyewe Simba nao waseme kwamba yani Sijui iweje, au labda tu waseme kwamba msubiri, labda tukapambane kwa ajili ya fulani, kwa sababu hatujui matokeo yake, labda itokee hivyo. Lakini tofauti na hapo hakuna kipi ambacho KMC wanakitaka, hakuna kipi ambacho KMC wanaweza kukipata, atakipata ushindi. Tunaweza tukasema labda eti wachezaji waende kuperform, labda Simba waone, hauwezi ukasajiliwa kwa hiyo mechi moja ambayo imebaki. Kwa kwangu mimi hii ni mechi ambayo ipo open sana, Simba tu mwenyewe anajiamulia nini cha kufanya.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunasubiri dakika 90 zitakuja na majibu nane kati ya Simba na KMC kuibuka mbabe na mshindi wa mchezo. Katalambula Yusufu amemaliza kila kitu. Naitwa Sisco. 90 dakika zitafanya tukutane tena mimi na wewe hapa hapa ili kujuzana kile ambacho kimetokea. Tosha kusema waila lika masalam.